Jeshi la wanamaji la Irani limetangaza kufanikiwa kwa mazoezi yake ya hivi karibuni ya kombora ambayo yalihusisha matumizi ya makombora matatu ya baharini yaliyotengenezwa na Irani. Makombora hayo ambayo yamepewa majina ya Nasri, Ghadir na Gada yalihusisha kama sehemu ya mazoezi ya kijeshi. Mazoezi haya ni ya kwanza ya kijeshi kwa Irani tangu kumalizika kwa vita vya siku 12 dhidi ya Israel. Mazoezi hayo yalifanyika jana Alhamisi Agosti 21 mwaka 2025, yalilenga kuonyesha nguvu ya ulinzi na kutathmini ufanisi wa silaha mpya za Irani kama ilivyosema taarifa rasmi ya jeshi la wanamaji la Irani. Shughuli hizi zilifanyika katika maeneo ya kaskazini mwa bahari ya Hindi na bahari ya Oman, ambapo vitengo mbalimbali vya kijeshi ikiwa ni pamoja na vitengo vya ardhini, vitengo vya kuruka na maeneo ya makombora ya ufuo wa bahari vilihusishwa kwenye zoezi hili. Kwa mujibu wa taarifa kutoka televisheni ya taifa ya Irani, mazoezi haya yalijumuisha urushaji wa makombora na ndege zisizo na rubani ambazo zilirushwa kwenye shabaha zilizowekwa katika maji ya bahari ya Hindi. Mambo mengine yaliyojumuishwa katika zoezi hili ni matumizi ya silaha za kisasa za ulinzi, lengo kuu likiwa ni kuimarisha uwezo wa kijeshi wa Irani katika maeneo ya maji ya kimkakati. Admir Abbas Hassan, msemaji wa jeshi la wanamaji la Irani, alithibitisha kuwa zoezi hili lingedumu kwa siku mbili, lakini baadaye idara ya mahusiano ya umma ya jeshi ilitangaza kuwa zoezi hilo lilimalizika mapema baada ya kufikia malengo yaliyokuwa yamepangwa. Hii ni ishara ya mafanikio ya Irani katika kuonyesha uwezo wake wa kijeshi katika eneo la bahari ya Hindi na bahari ya Oman ambayo ni maeneo ya kimkakati kwa nchi hiyo. Mazoezi haya ya makombora yanakuja takribani mwezi mmoja baada ya mazoezi ya pamoja ya kijeshi kati ya Iran na Urusi yaliyofanyika katika bahari ya Caspian. Mazoezi haya ya makombora yanakuja takriban mwezi mmoja baada ya mazoezi ya pamoja ya kijeshi kati ya Iran na Urusi yaliyofanyika katika bahari ya Caspian. Mazoezi hayo ya pamoja yaliangazia ushirikiano wa kijeshi kati ya mataifa haya mawili, yanadhihirisha ushawishi wa Irani katika Mashariki ya Kati, huku akionyesha nia ya kuimarisha usalama wao wa kitaifa na kidiplomasia. Kwa ujumla, mazoezi haya yanadhihirisha juhudi za Irani za kuimarisha uwezo wake wa kijeshi na kuonyesha nguvu za ulinzi mbele ya changamoto za kijeshi zinazoweza kujitokeza katika siku zijazo.
Je, wewe ni mwanafunzi uliyemaliza form 6 unayefikiria mbali? Je, azma yako ni kusoma katika chuo kikuu cha kimataifa, kupata uzoefu wa dunia nzima na kufungua fursa za kazi zisizo na mipaka? Usitafute mbali. EuroAsia Universities Limited iliyosajiliwa na TCU ni mshirika wako unayemwamini hapa hapa Tanzania. Sisi ni wataalamu wa kuwaunganisha wanafunzi wa Kitanzania wenye malengo na vyuo vikuu bora duniani kote, kuanzia Ulaya na Asia hadi Amerika na kwingineko. Iwe umepokea matokeo yako ya kidato cha sita punde au diploma, tunatoa mwongozo wa kibinafsi kwa kila hatua, kuchagua kozi sahihi, kurahisisha maombi, kupata scholarships na hata kusaidia masuala ya visa. Usiruhusu ndoto zako zibaki ndoto. Tembelea EuroAsia Universities Limited leo. Tupo Sky City Mall, floor ya 4, barabara ya ardhi karibu na Mlimani City. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0765 767556. EuroAsia Universities Limited, empowering global citizens.